Viongozi wa makanisa ya Kipentekosto nchini wametoa wito kwa serikali kuharakisha juhudi za kuokoa wahanga wa baa la njaa katika maeneo kame humu nchini. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi hao wamesema zaidi ya asilimia 20 ya Wakenya kaskazini mwa taifa wanahitaji msaada wa dharura, huku mifugo wakiaga dunia kutokana na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu. Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na nyinginezo kutoka majimboni.
Imani yawafuata.
Viongozi hao wameyataka makanisa kote nchini kuungana kwa pamoja na kutoa mchango kuwanusuru Wakenya wanaoangamia kaskazini mwa Kenya kutokana na ukame.
Wametuhubiria habari njema.
Aidha, wameitaka serikali kushirikiana na jamii za kimataifa kutoa suluhu ya kudumu maeneo hayo, huku wakitaka baa la njaa kutajwa janga la kitaifa.
We realize that the people in Turkana are actually marginalized. As much as we know there is a county government, I don't think they have the capacity to feed them. So we have gone in as a church and we are feeding the school children. We are also providing around 5,000 households with food.
Viongozi katika kaunti ya Turkana wameendeleza juhudi za kuhakikisha eneo la Turkana Mashariki linapata utulivu baada ya visa vya utovu wa usalama kuripotiwa. Kulingana na viongozi hao, baadhi ya maeneo Turkana hasa Kapedo hayapitiki kutokana na majangili waliojihami kwa silaha hatari.
Wanafunzi wameuliwa kwa hiyo barabara ya Kapedo Lokori, mitihani imechomwa.
Kwa hivyo tunataka rais yetu ajitokeze leo. Kama maaskari wake wanauliwa, sisi wengine tutasemaje?
Ama ni uongo?
Baraza la wazee kutoka eneo la Garbatula kaunti ya Isiolo limezitaka jamii eneo hilo kuridhiana baada ya kampeni za kisiasa kuwagawanya wenyeji eneo hilo. Kulingana na wazee hao, umewadia wakati wa wenyeji kuangazia masuala muhimu yanayowakumba. Aidha, wamewataka viongozi eneo hilo kuhubiri amani. Kundi la watu walio na ulemavu wa kutosikia eneo la Malindi kaunti ya Kilifi wameitaka serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuwajumuisha kwenye mazungumzo kuhusu uongozi wa taifa. Kulingana na kundi hilo, hakuna nafasi iliyotengwa kwa ajili ya walemavu, huku akihisi kutengwa kwa muda mrefu tangu uhuru wa taifa hili. Wanafunzi walio na ulemavu katika shule ya msingi ya Joytown mjini Thika, kaunti ya Kiambu, wana sababu ya kutabasamu baada ya wahisani kutoa msaada wa viti vya magurudumu shuleni humo. Kulingana na wahisani hao, msaada huo umelenga kutoa motisha na pia kurahisisha masomo kwa wanafunzi hao. Aidha, wahisani hao wameitaka serikali kukumbuka walemavu humu nchini kwa misaada zaidi.
The need for wheelchair mobility in Kenya is still very huge, and the accessibility of wheelchairs to those who need them has never been easy. I know the government has been doing quite a lot of work, but there's still much more that needs to be done. One, to enable people living with a disability receive all the devices that they require.
Geoffrey Nyongesa, NTV.